Ndizi. Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye Jumatatu ya Disemba 12, 2022, CAF waliweza kuchezesha draw ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, yaani CAF Champions League, pamoja na makundi ya kombe la shirikisho la Afrika, yaani CAF Confederation Cup, ambapo kwa upande wa Tanzania klabu mbili zinashiriki kwenye michuano hiyo, ambapo Simba wao wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yaani CAF Champions League, lakini kwa upande wa Young Africans wao wanashiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, yaani CAF Confederation Cup. Kwa upande wa Simba Sports Club wao wamepangwa kwenye grupu C la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba atakutana na timu ya Raja Casablanca ya Morocco, lakini atakutana na Horoya ya Guinea, lakini atakutana na Vipers Sports Club ya kule Uganda. Kwa upande wa Young Africans wao wametupwa kwenye grupu D ya michuano ya kombe la shirikisho, yani CAF Confederation Cup, ambapo Young Africans watakutana na klabu ya TP Mazembe, lakini watakutana na US Monastir, lakini watakutana na AC Real Didimaco. Hilo ndo group D ambalo Yanga ameweza kupangwa kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Sasa baada ya kuchezeshwa kwa draw hiyo na matokeo kutolewa rasmi, mijadala imeendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugumu au urahisi wa makundi hayo. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya Yanga, hapa nikimzungumzia Haji Sunday Manara, yeye ameweza kutoa maoni yake au ameweza kutoa dongo kwa lile kundi ambalo amepangwa Simba Sports Club kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha aina ya gari ya picha ya gari la Costa na kuweza kusindikiza picha hiyo na maneno yafuatayo. Nikimnukuu Manara anasema kwamba CAF wana huruma sana na wanajua kuwa makolo nao wanatumia Costa, ndio maana wamewapa timu ya Uganda, hapo ni karibu tu. Manara anaendelea kuandika kwamba safari ni hatua mdogo mdogo hadi Msamvu, ado ado mara pap Dodoma hiyo hapo. Watapata lunch kwa Anthony Mavunde, jioni watapatiwa migebuka kwa Hamisi Kigwangala Nzega, kulala ni Kahama. Asubuhi chai watanywa ndani ya Costa lao na mihogo ya kukaanga mizuri tu. Safari itaanza hapo, wataenda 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 milima, mabonde na nyika, watachoka kweli kweli, na hivi hakuna network wala internet, watalala tu. Babu O atapiga stori hadi hatajilalia zake. Sauti za wanaokoroma na mungurumo wa gari ndio zitatawala mida hiyo. Manara anaendelea kuandika kwamba jioni itawakuta Kiabakari kwa kina Shaffih Dauda, kwa kuwa ni kolo mwenzao atawatayarishia senene na ndizi, ila wataenda kulala Mtukula pale Kagera Sugar. Manara anaendelea kuandika kwamba asubuhi hao msitu na nyika hadi Kiaka, jioni sana ndio Kampala hiyo hapo. Emmanuel Okwi atakuja kuwapokea na kuwatafutia gesti za mpate mpate mitaa ya Buza ya huko, na safari yao itaishia hapo. Manara akamalizia kwa kuandika kwamba noti, kama kuna uongo pigeni picha na hilo Yutong kama mnalo. Hivyo ndo ameweza kutoa dongo Haji Manara kuhusiana na kundi alilopangwa klabu ya Simba kwenye michuano ya CAF Champions League. Tukumbuke kwamba Haji Manara siku za hivi karibuni amekuwa akiandama Simba Sports Club kwa kile ambacho kilitokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kikosi cha Simba Sports Club kilionekana kushuka kwenye magari aina ya Costa kwenye mechi yao dhidi ya Eagles pale Mkapa Stadium, na hivyo basi kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda gari ambalo linatumiwa na klabu ya Simba kwa ajili ya kuwasafirishia wachezaji limeweza kushikiliwa, na ndio hivyo basi Manara ameweza kukomenti kuhusiana na hilo baada ya draw ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, pamoja na draw ya makundi ya kombe la shirikisho kuchezeshwa leo Jumatatu ya Disemba 12, 2022. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata update zote za kimichezo ambazo zinatokea ndani ya Tanzania lakini nje ya Tanzania.